Hivi umewahi kukutana na hili andiko ambalo linasema msiombe kwa kupayuka payuka, yani msiombe kwa kupiga kelele, yale maombi ya kupayuka payuka? Neno la Mungu limeeleza hili jambo. Sasa nataka nijaribu kukuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukapata ufahamu ama maarifa ya maombi ambayo Biblia inasema ni ya kupayuka payuka. Inasema msiombe kwa kupayuka payuka kama mataifa ambavyo wanaomba. Ukisoma na mimi kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 kuanzia mstari wa 7 na wa 8. Bado tunaendelea kufundishana kwa habari ya maarifa ya kimungu. Kwa hiyo namna gani tunapaswa kuomba vizuri ili maombi yetu yaweze kupata mpenyo mbinguni, ama Mungu aweze kusikia maombi yetu na aweze kutujibu pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji sana maarifa ya kimungu ili tuweze kujua unapoingia kwenye maombi ujue unatakiwa kuombaje ili usipoteze muda kwenye maombi, kwa sababu bahati mbaya sana idadi kubwa sana ya watu sasa hivi inapoteza muda kwenye kumtafuta Mungu, alafu wanarudi kujiuliza kwamba kwa nini Mungu haonekani wakati wanamtafuta. Kumbe wanamtafuta vibaya, hawatumii njia sahihi ya kumtafuta Mungu. Mungu pia ana kanuni zake, kama ambavyo kila kitu kina kanuni zake ili uweze kupata. Hata Mungu pia ana kanuni zake uweze kumpata. Unapoenda tu kienyeji, hauna utaratibu wowote, nataka nikwambia kwamba Mungu utamkosa, hautampata Mungu, hautaona matokeo ya maombi unayoyaomba ama ya mifungo unayofunga ama hata ya sadaka unazotoa. Kwa hiyo Biblia ni moja kati ya kitabu ambacho kinaeleza instructions, kinatoa maelekezo ya namna gani tunatakiwa tuishi duniani kama mbingu inavyotaka tuishi. Kwa unapokosa pia hata kujua mistari ama unapokosa kujua maandiko kwenye Biblia, unajikuta unaishi nje ya mstari, unaishi nje ya utaratibu, utashindwa kuelewa ni namna gani Mungu anakutaka uishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujafungua Biblia yako kupata maelekezo ambayo yanakuelekeza ni namna gani sahihi ambayo unapaswa kuishi. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Sasa nataka tufundishane hapa, tupeane maelekezo hata kwa namna ya kuomba. Unafahamu kuna vitabu ambavyo tumesha virelease. Kama unahitaji kitabu unaweza ukaendelea kuwasiliana na sisi, kinachozungumzia maarifa ya kuomba, yani maarifa ya kuomba. Utakapokipata hiki kitabu, at least nimejaribu kuandika kwa undani sana, tofauti na vile ambavyo naweza nikakomboa muda kwenye kuzungumza na wewe. Ukipata muda wa kukisoma kinaweza kikakusaidia. Utaacha kuomba kwa kupayuka, utaacha kuomba kwa kelele. Mimi nazungumzia zile kelele ama kupayuka ambako hakuna maana, unakuwa na maneno mengi kwenye maombi ambayo hayana maana. Sisemi kuomba kwa maneno mengi ya kufai, lakini maneno mengi yasiyo na maana. Sisemi kuomba kwa kelele ama kwa sauti ya kufai, no, sauti iwe na maana. Yani ndo maana ya maarifa ambayo nimeandika kwenye hicho kitabu na itakusaidia sana. Wengi tuna maneno mengi sana kwenye maombi, lakini ukijaribu kupima uzito wa hayo maombi wala hata hauleti faida yoyote. Ukijaribu kuziangalia kelele ambazo unazipiga hazikuletei matokeo, na ndio maana unapiga kelele mara ngapi katika maombi yako, fujo nyingi, lakini matokeo hakuna. Sisemi kwamba ni vibaya kupaza sauti. Maombi ya vita yanahitaji nguvu, yanahitaji kelele, ni sahihi kabisa, lakini hizo kelele ni sahihi? Hizo kelele zimebeba maarifa ndani yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Namba ya madhabahuni 0758 708804, 0758 708804 ni namba ambayo unaweza ukatuma message, ukapiga simu, voice note kwa njia ya WhatsApp, na hata ukajiunga kwenye magrupu ya maombi ili tuendelee kusaidiana kwa ukaribu zaidi. Na tunachokifanya hapa ni kutengeneza na kuimarisha mahusiano yako pamoja na Mungu. Mahusiano yako pamoja na Mungu ndio kitu ambacho kinafanyika hapa madhabahuni, na Mungu atusaidie sana katika hili. Tuendelee kuwa na umoja wa kuyafahamu haya mambo, kwa sababu unapoendelea kubaki kwa Mungu na hauna maarifa ya kimungu unapoteza muda, na matokeo ya kupoteza muda ni kukata tamaa, na utakapokata tamaa utachukua plan B. Ukishachukua plan B umempoteza Mungu wako. Ukimpoteza Mungu wako umepoteza maisha yako. That is end. Huo ndo mwisho wa mambo yote sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni vitu ambavyo tuendelee tu kuwekana wazi, tuendelee kuwekana wazi. Yaani kwa nini hauna maarifa ya jambo fulani ambalo ndo unaishi nalo? Kwa nini hauna maarifa ya kibiashara alafu wewe ni mfanya biashara? Lazima utapata hasara. Kwa nini hauna maarifa ya kipaji chako alafu ndo unategemea kipaji chako kikufanikishe? Lazima hautafanikiwa. Hivi ni vitu ambavyo viko wazi kabisa. Hauna maarifa ya ndoa, unatamani na unategemea uingie kwenye ndoa. Ndoa itafeli, ndoa itafeli. Hauna maarifa ya malezi na unategemea upate uzao, upate watoto. Watashindwa kukaa kwenye mikono yako, utashindwa kuwalea. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Na ndio maana kumekuwa unapoelekea kupata labda uzao, kumekuwa kuna mafundisho mengi sana ambayo mnapewa labda hospitali, mnapewa wapi wapi kwa habari ya malezi, sijui mtoto akiwa mdogo mfanyeje, ili kusaidie kwenye malezi. Sasa kwenye mambo ya kiroho pia hiki ni kitu ambacho kinahitajika sana. Tuache tu kwenda kienyeji yenyeji, unakosa kujua maarifa ya kumtafuta Mungu, unakosa kujua maarifa ya kutoa sadaka, unakosa kujua maarifa ya kuomba, na ndio maana unabaki unajikuta tu ni Mkristo wa kawaida, Mkristo jina, Mkristo jina ni kitu ambacho hakitakusaidia. Sasa tuache kupakana rangi na kujionyesha kwamba tupo tu tutafanikiwa tu hakuna kufanikiwa kunatokea wapi kama hauna maarifa? Maarifa ya jambo fulani ndo yanaleta mafanikio ya hilo jambo kwenye maisha yako. Unapokosa kujua maarifa ya kimungu, hautamjua Mungu vizuri. Usipomjua Mungu vizuri, usitegemee ahadi za Mungu kutimia kwenye maisha yako, kwa sababu ahadi za Mungu ni kweli zimeandikwa kwa kila mtu, kila mtu duniani. Lakini kutimia kwa ahadi za Mungu kuna prosesi zake, kuna hatua zake. Sasa hatua mojawapo ni ya kumjua Mungu. Ayubu anaandika anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kumbe mema hayaji kama haujamjua Mungu. Ni utaratibu tu wa kibiblia ambao labda ulikuwa hauujui, lakini bahati nzuri upo kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Naendelea kukupatia haya maarifa. 0758 708804. Kitabu cha Mathayo sura ya 6, ukisoma na mimi mistari miwili kuanzia mstari wa 7 na wa 8. Nataka nikuonyeshe kitu hapa, alafu baadaye kwenye ratiba zetu za saa 4 usiku na saa 9 usiku nitakufundisha zaidi na tutaomba zaidi. Ratiba ya saa 4 usiku ni ratiba ya kukufundisha neno la Mungu kwa undani sana, kwa undani sana. Lakini saa 9 inatumika kwa ajili ya kuomba pamoja. Ninakuombea, lakini pia na wewe unaomba kwa habari ya mahitaji yetu mbalimbali ambayo tunayo kwenye maisha. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Hapa vimezungumzwa vitu viwili, kupayuka payuka na maneno mengi. Ni vitu ambavyo Yesu alikuwa anajaribu kutoa maelekezo wakati anawafundisha wanafunzi namna ya kuomba. Msipayuke payuke, kwa sababu mtadhani ya kwamba mtasikiwa maombi yenu kwa sababu ya maneno yenu kuwa mengi. Sasa sikiliza, nijaribu kukufafanulia kwa uchache sana, alafu baadaye tunakutana. Sio mbaya maneno kuwa mengi katika maombi yako, lakini hayo maneno mengi kwenye maombi yako yana matokeo gani? Yana maarifa? Unaomba kwa maarifa au una maneno mengi tu mwisho wa siku yanakuwa kama ya lawama ya kumlaumu Mungu kwamba kwa nini Mungu, kwa nini hiki, kwa nini hiki, mbona niko hivi, mbona niko hivi? Kwa sababu ifike mahali tuyajue haya maarifa. Kinachokufanya upayuke payuke kwenye maombi ni nini? Ni kitu gani? Kwa sababu mstari wa 8 Biblia inatuambia hivi kwenye Mathayo 6 mstari wa 8 anasema, msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla hamjaomba. Kwa nini unapayuka? Kwa nini una maneno mengi? Sasa kupayuka na kuwa na maneno mengi ni ukosefu wa maarifa kwenye maombi yako. Kwa baadaye nitakufundisha maarifa sahihi ya kuomba. Kwa nini usiwe na maneno mengi na kwa nini uombe kwa hekima na maarifa? Kwa sababu maombi yenye hekima na yenye maarifa ndo maombi ambayo yanasikiwa na mbingu na Mungu anajibu hayo maombi. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maombi yako yasiyo na maarifa ndo maombi yasiyo na majibu. Maombi yako yasiyo na maarifa, narudia, ndo maombi yasiyo na majibu. Usikose kwenye ibada inayofuata. 0758 70 8804. Kuna kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Hekima na Maarifa katika Kuomba Kwako katika Maombi. Ni kitabu ambacho kitakusaidia, I'm telling you. Kuna watu wameshakipata, wanaendelea kusoma, watu wanashangaa namna ambavyo mafunuo mengi yapo humo, so utakihitaji. Ama kama labda ulishaahidi na bado haujakipata, please, I'm sorry, mambo yanaweza kawa mengi sana, unaweza ukanijulisha tena, lakini kama unahitaji kwa mara ya kwanza, unaweza pia ukawasiliana na sisi kwa hiyo namba, tunaweza tukakupatia popote duniani kwa njia yoyote unakipata hiki kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwa njia ya soft copy unaweza ukakipata kwa njia ya mtandao tukakutumia ukakipata na ukaendelea kukisoma, kwa sababu tunachotamani madhabahuni ni wewe pia upate haya maarifa ili yakujenge, yakusaidie, yakuimarishe. 0758 70 8804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Nipo kwenye madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu ni mwema sana. Hakikisha haukosi kwenye ibada ya saa 4 usiku, kwa sababu tutafundishana kwa undani sana hili somo, lakini pia saa 9 usiku tunaingia kwenye kuomba maombi yenye maarifa ambayo yanaleta majibu ya mahitaji yetu. Shalom kwa sasa.